Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, Masaki, tuko hapo kwa mara nyingine tena hapa. Tunasema tuko bado Mikocheni B, na leo walillahi alhamdu nikikutana na rafiki yangu hapa, mwamba huyu wa makamati Alhabibi Sheikh Muzammil. Ni jina ambalo halijulikani sana hili, lakini almaarufu Sheikh Ikoi. Niko naye hapa hadhiri, ni moja katika wapenzi sana sana wa kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutapata majina yake kwa ukamilifu, alafu nini leo atatuambia wote wapenzi wa Babu Salam. Ndugu yangu, kwanza karibu sana Babu Salaam Online TV. Na leo tukiwa katika jiji hili la Dar es Salaam, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa 5 2025, tukiwa katika viwanja hivi vya manasiki. Na leo nimeona hapa ni moja katika wageni waliohudhuria katika semina hii ya manasiki. Leo wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV watahitaji kwanza kutambua jina lako kwa ukamilifu. Baada ya hapo nini ambalo unaweza kuambia? Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa majina naitwa Thabit ibn Muzammil Abubakar wa maarufu Ikoi Muzammil Abubakar. Haya ndiyo majina yangu kamili. Jina maarufu ni hilo Ikoi ambalo linajulikana duniani kote.
Maana ni jina la kazi hilo.
Hilo ni jina la kazi.
Ya salam.
Ni jina ambalo kwamba kila mmoja ambaye ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima akutana na jina hilo.
Ya salam.
Asili yangu mimi ni asili ya wazazi wangu ni wamezaliwa Busi, katika wilaya ya Kondoa. Baba na mama wote wamezaliwa katika kijiji cha Busi Isusumia. Maanake kwamba hata maisha yao, kukua kwao ni hapo, kupendana kwao ni hapo, mpaka kufikia kuoana ni hapo. Naam, baadaye walikuja kufanya hijra katika masala ya kutafuta riziki. Walikuja kutoka katika eneo la Busi wakaenda katika eneo la Songambele. Songambele ambaye ni jirani na Mrijo, jirani Kiperesa, mazingira haya kwa sasa hivi ni iko katika wilaya ya Chemba.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema niko na ndugu yangu hapa almaarufu Sheikh Ikoi. Ametueleza hapa katika majina yake, lakini akatuambia historia fupi ya yeye anapatikana, amezaliwa wapi na hatima yake kwa kukua namna gani, ndivyo tumesikia hapa. Walillahi alhamdu, tunaweza kujifunza mambo mengi sana. Ndugu yangu, leo tumeona namna gani ambavyo kwanza taarifa yako ilivyokuwa maridadi kabisa. Maana yake mtu anatakiwa au anakumbuka kwao. Usio unafika katika miji ya watu ukajisahau kwenu, ukaulizwa wapi, watu mtu wa Dar es Salaam. Ukiangalia kumbe bwana wewe ni mtu wa Kondoa, na hutaki kusema mimi ni Mrangi, pengine uwezo hutaki kusema mimi ni Mnyaturu kadhalika. Mtu anatakiwa akumbuke mahala pake. Sasa ndugu yangu, niweze kwenda moja kwa moja kwenye majambo. Leo wapenzi wa Babu Salaam, unawaambia nini?
Kwanza kabla sijafika kuwaambia chochote wapenzi wa Babu Salam, ili suala la watu kukataa makwao, mimi naweza nikasema kama ni sehemu tu ya ushamba. Ni kama sehemu tu ya ushamba, umeona, kwa sababu tayari maimamu waliotangulia wamekushazungumza alamatul imani hubbul watan. Sasa kama inafika mahali kwamba bwana mtu kwao hapataki, hii inakuwa ni tatizo kidogo, umeona? Kwa hiyo kimsingi ni hivyo, kwanza watu wafahamu hivyo. Lakini upande wa pili mimi nafikiri kwamba bwana, nini malengo yako? Babu Salaam, wewe unataka labda pengine niguseguse katika sekta nzima ya tathnia ya usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi, unaona. Lakini kimsingi ni kwamba usomaji wa Qur'ani kiujumla wake, kwa sababu kuna murattal na kuna tajwidi. Sasa katika sekta ya tajwidi, leo tuna watu wengi sana, wasomaji wengi sana ambao kwamba wamejitokeza wenye vipaji vyao, alhamdulillah, mashallah, tabarakallah. Mwenyezi Mungu amewafungulia. Ni wasomaji ambao wanasoma vizuri, wanasoma katika kanuni zile ambazo kwamba zimeasisiwa na wenyewe wenye jambo lao, kwa sababu hii tajwidi wenyewe wenye jambo lao ni Wamasri, Sheikh. Wamasri kile itakavyokuwa, Wamasri ndio wenye jambo lao. Sasa kama ni kusoma kupitia njia ya tajwidi, lazima waguse kina Mustafa Ismail, kina Kamil Yusuf, kina Raghib Mustafa Ghalwash, kina Muhammad Laith, umeona, kina Shahat Anwar, kina Abdul Fattah Ali Tawarut, Kina Sayyid Mutawalli, kina Abdul Basit, hawa lazima uwaguse.
Hii ni miamba ambayo wanaosoma mfani hii ya tajwidi au makamati.
Sheikh, hao ndio wenye jambo lao. Yani maanake kwamba bwana, sasa wewe ukikataa kataa tu, kwa sababu ndo hulka ya mwanadamu, kwa sababu unajua sisi tulivyo bwana. Mtu kukubali jambo limefanywa na mwenzake, hii nalo linahitaji taufiki Sheikh. Inahitaji uchamungu wa hali ya juu. Kuna mtu mwingine kwamba bwana, kuambia kwamba bwana fulani anaweza kuliko wewe, basi huyu mtu anaweza akachukia, na pengine inawezekana akaenda akasoma Al-Badri, kwa sababu kaambiwa ukweli. Kwa kimsingi ni kwamba jambo lililopo watu wanatakiwa kwanza kufahamu, hao ndio wenye jambo lao. Sasa leo Tanzania kumeibuka vipaji, na Tanzania alhamdulillah, mashallah tabarakallah, Tanzania ni nchi ya vipaji. Kuna vipaji vingi sana, lakini bahati mbaya ni kwamba vipaji vilivyopo vinasikika ndani ya miaka kadhaa, alafu mwisho wa siku kwamba bana inakuwa ndo basi. Lakini tukirejelea historia za hawa watu niliowataja, mfano kama Abdul Fatah Ali Twarut, yeye historia yake inasoma kwamba yuko ndani ya game ama yuko katika usomaji takriban kwa sasa miaka 45. Ana 45. Umeona mbona anayo 45 katika tathnia hii ya usomaji wa Qur'an, na ukimtazama sasa hivi anaendelea katika utu uzima, lakini kazi anayoifanya ni kazi ambayo inakubalika na ulimwengu na akili za watu zinakubali Sheikh. Akili za watu zinakubali. Sasa sisi ni kitu gani ambacho kwamba kinachopelekea mpaka tusifike huko? Kwanza kitu kimoja ambacho kwamba na waasa ndugu zangu wasomaji wote ambao kwamba bwana wanaojihusisha na tathnia hii ya usomaji wa Qur'an, jambo la kwanza kabisa, kibri. Kibri wakiache. Kibri ni jambo ambalo kwamba bwana linavunja vunja, linaua kabisa kipaji cha mtu. Sasa inapotokea kwamba bwana Mwenyezi Mungu amekunyanyua, amekupa nafasi hiyo, wewe kama unacho kibri na ukishajigundua kwamba bwana unacho kibri, basi unapofika mahala katika mikusanyiko ya watu, wewe kibri chako kunja, weka tu mfukoni, fanya mambo pale vile, onyesha ikhlas, ilmradi kwamba bwana tuweze kufika ama tuweze kufika pale tunapopakusudia. Lakini kama tutaweka vitu vya namna hii, kutokuwaheshimu watu, watu wanatakiwa waheshimiwe Sheikh, yani vyovyote walivyo, awe anajua hajui, mtu anatakiwa aheshimiwe. Umeona bwana, mtu anatakiwa afanyaje? Anatakiwa ajue. Lakini kingine ni kitu gani? Kingine ni kupenda. Ukishatoka katika sekta ya kibri ama eneo la kibri, ukishatoka kingine basi wapenda na wenzako nao pia vile vile. Wale ambao kwamba bwana na wao wanajihusisha na mambo hayo, wapende, wape na moyo pia vile vile. Alafu pia vile vile usipende sana mbele mbele, jirudishe nyuma. Jirudishe nyuma, mshaona mpaka hapo, watangulize watu mbele, utafika mbali. Ama tutafika mbali. Kwa kimsingi ni hivyo. Kwanza jambo ambalo linalotakiwa kujulikana kwa wasomaji ni hilo. Kibri kama mtu anacho basi akiweke kwanza pembeni. Akiweke pembeni.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ni maneno mazuri yanayotoka katika kinywa cha mwamba hapa, ndugu yangu Sheikh Ikoi ambaye ni moja katika watu ambao wenye kuitambua fani hii ya tajwidi ama fani hii ya makamati. Jambo la mwanzo ambalo ameluhusia, jambo la mwanzo ambalo amelihusia ni wewe mpenzi wa kheri, mpenzi wa mafanikio, ili utake kufanikiwa katika majukumu yako unayoyapambania. Jambo la mwanzo, ondoa kitu kinachoitwa kibri. Si usomaji tu, hata maisha ya kawaida, hata mafanikio ya kawaida. Jambo la mwanzo, kwanza ondosha kibri. Jambo la pili, unatakiwa uwapende watu. Usio ni mtu kujibagua bagua, mimi ni mimi, la chana haya habari. Mwenye kujifahari angekuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tazama mtume alivyokuwa na bidii ya kuwapenda watu, ya kujishusha, ya kuwahudumia watu kadhalika. Ndugu yangu Sheikh Muzammil, Mungu kwanza akubarikie sana. Mungu akubarikie sana. Ni vitu ambavyo umevionyesha kwamba mtu anatakiwa awe na jitihada katika kheri hizi. Wako ambao vijana sasa ambao wao ndio chipukizi wanaipenda fani hii ya tajwidi, lakini kukaa darasani shekhe hawataki, wanasoma kama wale wanavyosoma, lakini ukimuuliza hii ni sauti gani, mtu hajui. Hapo umevuta mara ngapi katika ile aya unayosoma, kuna ile haraka ngapi, tatu, si ngapi, nyinyi ndio mnajua watu wa fani zaidi za hapo.
Watu hawa wanawaambia nini Alhabib?
Kwanza hakuna kitu ambacho kinavamiwa, na Waswahili wanasema kwamba unapokwenda ugenini usitangulize kichwa, tanguliza miguu. Tanguliza miguu. Maana yake ni nini? Kwamba hakuna kitu chochote cha hakuna uvamizi. Unaona, unajua ukimwona mtu anafanya vitu vya namna hiyo, huyo ana tabia kuvamia. Sasa ukivamia maana yake kwamba utaathirika mbele za watu. Unaona, ili usiathirike, muona bwana, fuatilia kwa hatua, tafute mwalimu aliyekuwa sawa sawa. Mshaona mpaka hapa. Sina maana sasa tuwadharau wale walimu zetu waliotuanzisha. Hapana. Mshaona mpaka hapa. Maana unajua hata yule Saidi ya fundi, yeye sio fundi, lakini ndo kachimba msingi.
Mmoja katika ujenzi.
Unaona, yeye yule Saidi ya fundi lakini ndo msingi kachimba. Unaona nyumba hizi zimesimama na hivi na wamejenga mafundi, lakini yule Saidi ya fundi kazi yake ndo kapambana na chepe pale. Sururu zile ndo kapambana nazo pale. Kwa kimsingi ni kwamba sina maana ya kuwa sasa walimu zetu tuwadharau wale waliotuanzisha. Wale walimu tuwaheshimu sana na baraka zenyewe ndo ziko kule. Umeona bwana, lakini kimsingi tu kwamba bwana ni kutafuta ule ufanisi zaidi, kwamba nikatamke vipi Qur'ani, ndo walimu, tafuta walimu waliokuwa sawa sawa, nenda katamke Qur'ani iliyokuwa sawa sawa. Kitamka Qur'ani iliyokuwa sawa sawa, maana yake kwamba bwana wewe soko lako kokote duniani la, umeona bwana, linakubalika. Kokote pale duniani soko lako linafanyaje, linakubalika. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wanatakiwa waende katika sekta maalum, watafute walimu ambao kwa bwana wako vizuri ili waweze kusoma vizuri. Na hata haya masala ya makamati, mshaona mpaka hapa unajua haya makamati, kwa mfano tunaposema bayati, umeona bwana, bayati kuna bayati asili, mshaona mpaka hapa alafu kuna bayati shuri. Sasa hii shuri inasomwa vipi, unatakiwa kuijua. Kuna bayati Hussein, unaona bwana, inapatikana vipi? Yani ile bayati tu kama bayati ina furui zake nyingi tu, umeona bwana, ina matawi yake mengi tu. Sasa bwana, ukija katika makamu nyingine pia ni hivyo hivyo. Sasa lazima huu tundu huwezi kuwa nao tu. Mshaona mpaka hapo. Wakati mwingine kwamba bwana mtu anaweza akawa anatambua tu kwamba bwana hii ni bayati. Mshaona mpaka hapo, Lakini kumbe bayati ile ile inaweza ikasomwa kivingine na bado ni bayati ile ile. Kwa hiyo kimsingi sasa ukivamia tu huwezi kujua ya mambo, lazima uende kwa watu ambao wamebobea katika hii fani. Na tayari kwamba bwana hata pale Azhar Sharif Masri pale watu wanasoma kabisa hii fani. Yaani mtu anasoma linakuwa ni somo lake maalum. Mshaona mpaka hapo na unakuta kwamba bwana sasa hata akitangulia mbele kule kutuswalisha, unaona bwana mtu akitangulia mbele kule kutuswalisha unakuta kwamba bwana anasoma kwa kutumia yale makamati ile, unaona bwana ile Qur'an anaipamba kupitia sauti hizo. Mshaona mpaka hapo. Sasa mwisho siku hata mtu maamuma anakuwa anasahau kabisa, kama atakaacha ugomvi nyumbani, maamuma anakuwa anasahau hii habari, hata labda pengine alikuwa anadaiwa deni anakuwa anazisahau. Lakini kuna wakati mwingine kwamba bwana hii Qur'ani watu namna ambavyo kwamba inavyosomwa, yani kiukweli inasikitisha na inafika mahali kwamba hata maamuma anakuwa anakumbuka tu madeni, anakumbuka ugomvi aliouacha nyumbani. Maanake sasa tena pale ibada inakuwa ni hakuna. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba watu wanatakiwa kuzifuatilia hizi fani na ili wazijue.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko hapa Mikocheni B na nikiwa na rafiki yangu hapa mwamba ndugu yangu Sheikh Ikoi, kwa kweli Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Namna ambavyo kwa kweli anatuhamasisha kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, na hii ndio ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa akipenda kusikiliza sauti nzuri kutoka kwa watu wake walikuwa wakiambatana na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhabibi, hapo umetuambia kwamba Qur'ani inaposomwa kwa sauti nzuri, kwanza ile ni raha. Na pindi na yule pengine muimamu anaposoma ile Qur'an akaisoma kwa sauti nzuri, kwa makharijul hurufi sawa sawa, maana yake mtu hawezi kutoka kwenye ibada. Ataiona janna hii hapa, ataiona pepo hii hapa. Lakini mwingine akisoma kwa sauti mbaya pengine kadhalika hivi, mtu anakumbuka madeni humo humo, anaanza kuuza na kununua, maana mambo chungu mzima. Sasa hapa kidogo kwenye upande huu walau kidogo utubainishie hizi ladha za sauti, walau kwa muktasar, si zote. Kama ulivyotuambia hapa, si kuna makamu, kuna furuu nyingi sana katika sauti. Sauti moja inaweza kuwa na njia 12 kadhalika hivyo. Sasa walau basi utueleze baadhi ya sauti ambazo hizi ni muakada, manake ni zile ambazo zinazotumika sana katika usomaji Qur'an.
Sauti ambazo zinazotumika sana katika maeneo ya usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwid, Ni nafikiri kuna makamu, yani makamu bayat, lakini pia vile vile tunakuja makamu rasiti, unaona bwana, makamu sika, makamu nahwand, makamu Hijaz, makamu saba, makamu ajim, umeona bwana. Hizi ni makamu ambazo zinatumika sana haswa katika eneo letu hili la Tanzania. Ni makamu ambazo zinatumika sana. Na upande mwingine wa pili utaona hata kule Masri kule, hizi kama kina swaba, ajami, unaona bwana, ni makamu ambazo wanazitumia sana Waarabu. Umeona? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba watu wanatakiwa tu kufuatilia hivi vitu waweze kuvijua. Mfano kama umeona, acha kulia sijeuka kufuru, acha kulia sijeuka kufuru, vumilia kama Ayubu utapata thawabu. Vumilia kama Ayubu utapata thawabu. Hii inakuwa ni makamu Hijaz. Unaona bwana, hii inakuwa makamu Hijaz. Unaona? Dunia haijageuka.
Allah, tayyib.
Makamu rasti, hii inakuwa ni makamu rasti. Dunia haijageuka.
Allah, tayyib.
Hii inakuwa ni makamu rasti.
Marhaba.
Hii inakuwa ni nini? Makamu rasti.
Mpenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko Mikocheni na tukiwa hapa na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh, ni mambo mazuri kweli kweli ambayo yanakuhamasisha kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Niende kuhitimisha Alhabib. Tukushukuru sana kwanza, leo umetupa faida kubwa na mambo mazuri ambayo yanatakiwa sana watu wajifunze kupitia vitu ambavyo Mungu amewabarikia. Tumeona ni moja katika waimbaji wazuri sana wa kuimba mashairi kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad kama Kabi. Maana wakina Kabi mpaka leo bado wapo. Walivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mpaka leo bado watu wanaendelea kumsifu. Watu watataka kujua walau kwa dakika mbili, unamsifu sifu vipi Mtume Muhammad?
Machoni umeonekana
Oh, ya salam.
hubana yako tabia, hasa kwetu sisi ndo njia, kamwe hatutoacha, kamwe hatutoacha kukusalia wewe ndo wetu nabia.
Allah, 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 Allah.
Machoni umeonekana,
Oh, ya salam.
moyoni, moyoni, moyoni umetuama ahuba na yako tabia, haswa kwetu sisi ndo njia, kamwe hatutoacha kukusalia, kukusalia. Hakika wewe ndo wetu nabia. Aswalia Bwana Mtume Muhammad, sallu ala hadrati nabii.
Allahumma salli Allahumma salli alayhi.
Naam.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo ambako napokuwa nimefikia tamati baada ya kuwa nimesikiliza mambo mazuri kutoka kwa ndugu yangu hapa. Naamini mpenzi mtazamaji furahika na mambo mazuri uliotoka katika kinywa cha ndugu yetu Sheikh Ikoi. Mwenyezi Mungu akuhifadhi sana. Namna ambavyo kwamba umeonyesha ujemedari na uko utayari kwa ajili ya kupambana na kuwaelezea watu namna ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.